Ustadhi Maulid, kijana huyu anayechipukia katika jukwaa la usomaji wa Qur'ani, tutampa dakika 7. Kama nilivyosema kwamba leo tuna ugomvi wa muda na hadhira kubwa, na hasa ili jopo lililokaa huku, wengi leo wakimaliza hapa wanaunganisha. Kuna jambo huko linaendelea Tanga huko kwa shekhe mkubwa ndani ya Basikwaya, wanakwenda huko, na hata hawa watu wa vituo wote wanamiminikia Tanga huko. Kuna majambo ndani ya siku 2 hizi. Kwa ilivyo ule muda ninaowatajia, basi tuuzingatie ili kila mtu aweze kutimiza wajibu wake katika hadhara hii. Kwa ilivyo, Sheikh Muhammad wa Mtonda, karibu kwa dua ya ufunguzi.
Bismillahi rahmani rahim. Fathat al-umur nur Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Rahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Barakallahu ta'ala amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'alna fihi min al-maqbulin wa la taj'alna fihi min al-mardudin wala min al-maghdubi alayhim wala min ad-dallin. Allahumma iftah lana bil khair wa hatim lana bil khair. Allahumma iftah lana bil khair wa hatim lana bil khair. Ma minka ya arhamar rahimin. Salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Kijana wetu ambaye hivi sasa anakuja kusomea Ustadhi Abedi Idris. Ustadhi Abedi Idris, naomba hadhira hii sasa iwe kwako dakika 7, litumie jukwaa vizuri kwa ajili ya usomaji wa Qur'an. Falyatafadhal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. بسم الله الرحمن الرحيم.
يشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم.
Naam, aswalia Mtume Muhammad. Huyo ni Ustadhi Abeid Idris akitusomea ma tayasara min al-Quran na kutufungulia pazia letu la kongamano la kielimu. Sharqawi hujaletea ile orodha, akitufungulia kongamano letu la kielimu ambalo lishafunguliwa rasmi, na hivi sasa natarajia kuikabidhi maiki kwa moderator wa kongamano hili Sheikh Muharram bin Rashid wa Mziwanda, ambaye ndiye atakayetuendeshea kongamano letu hili, tukijua kwamba yeye ni fundi na bingwa. Nimuombe Sheikh Yahya kidogo atutangazie vyombo ambavyo viko hapa hivi sasa vinarusha live tukio hili. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vyombo ambavyo vimefika mpaka hivi sasa katika media ni Sheikh Mziwanda Online TV kutoka Temeke, IY TV Online kutoka Temeke, Sambaro 2 Online TV Tabata, Tajaka Online TV Kibaha, Gazeti la Mwananchi, Harthi Nkusa mwandishi maalum wa Mufti, Zito Online TV, Mtoro Online TV, Firdaus, Wasafi, Bato TV Online, Swabirina pamoja na Top Zero TV.
Temeke wapi? Sisi tunatoka Magomeni bwana, achana na Temeke. Tuvuruge saizi.
Kwa hiyo jumla tuna TV 13 zikiwa hewani. Kwa hiyo tunaomba utulivu ili jambo letu liende vizuri. Asante.
Sallallahu ala Muhammad. Kadhi, kwa dharura naomba simamia upatikanaji wa viti. Naona wazee wetu wa Kibaha na Maili Moja wanaendelea kuja, basi majirani hapa kidogo watustiri viti, tulichukua vichache pale Njueni. Naam, mashaallah, imamu wa msikiti Sheikh Masudi, karibuni sana. Sheikh Mziwanda, sasa hivi nafasi ni yako, na nataka nikuthibitishie kwamba kongamano hili limepangwa na wanafunzi hapa Masjidul Muminina. Kuna kozi ya miezi 6 inaendelea ya kitaaluma, kozi ambayo inaendeshwa na Tanzania Muslim Solidarity Trust Funds pamoja na Hayatul Ulama chini ya ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Pwani. Kozi imeanza mwezi wa 3, inafanyika mpaka mwezi Septemba mwishoni. Lakini kozi kama hiyo inafanyika pia Bagamoyo, inafanyika pia Bagamoyo kule kwa Sheikh Ramia, na wanafunzi wana kozi kutoka Bagamoyo. Hii safu ya mbele unayoiona hapa ikiongozwa na Sheikh Kisra ni kutoka kule Bagamoyo.
Usitembee sehemu moja.
Kwa ilivyo tuna watu wengi na kina mama huko juu wako nyomi kabisa, wana skrini zao mbili na wao wanafuatilia kongamano hili. Kwa ilivyo wataalamu wetu, jueni kwamba mnazungumza na watu ambao wanaofanana na nyinyi, japokuwa hawafikii kwa elimu mliokuwa nayo. Ni wanafunzi wenu, lakini wana uwezo wa kuwasikiliza. Sheikh Mziwanda, sikuchukulie muda wako, karibu sana.
Taa yangu Saa yangu nauliza unaionaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iko sawa?
Bismillah walhamdulillah wala ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu
Taa ya kwangu mimi, taa ya kwangu mimi iko sawa.
Kutokana na muda na uendeshaji wangu, kila msemaji nampa dakika 17, ikiongezeka ni dakika 3, kwa maana mwisho 20 kila msemaji. Kushotoni kwangu nimekuja na imamu wangu aliyezoea kuniswalisha, lakini pia ni shekhe wa kata yangu, yeye ndo atakuwa Chang'walu. Mimi nitagonga maiki dakika zikifika nagonga maiki, lakini usishangae nikakusimamisha katikati ya mada kwa chochote kitakachojitokeza kwangu, sio kwako. Pale ambako mimi nitapata mzuka wa lolote na kusimamisha hapo hapo, nikutandike maneno alafu ndio uendelee. Kwa hiyo kama hujanawa uso msemaji, kanawe uso. Lakini tatu, ningeomba hapa mbele sasa wale watendaji wapite mlango huu kwenda huko, wapite mlango ule kwenda huko. Hapa sihitaji watu mbele wapite pite. Waandaaji wa kongamano sihitaji watu tena hapa mbele, ila kwa dharura. Tumieni mlango huo, mlango ule hapa, ikiwa kuna dharura ndio utatokea hapa mbele. Tutafungua kongamano baada ya kupata baraka ya Qur'ani kwanza kwa Ayatul Kursi, lakini tusome mwisho wa Suratul Hashri. Kongamano letu tulifungue kwa dua la kuiombea nchi yetu na viongozi wetu, Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake na Mheshimiwa Mufti na Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake na Mheshimiwa Mufti na wasaidizi wake, tuwaombee dua, alafu twende na jambo letu. Dua hilo tawasuli yetu itakuwa jambo hili. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhalladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Law anzalna hadha al-Qur'ana 'ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa 'alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhayminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asmaul husna. Yusabbihu lahu ma fis samawati. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri viongozi wetu chini ya Mheshimiwa Rais, lakini pia na viongozi wetu wa kiroho chini ya Mheshimiwa Mufti, awape afya njema, awatie nuru katika kutuongoza kwenye nchi yetu na kwenye dini yetu. Mungu aijaze amani, upendo na utulivu nchi yetu, atuondolee kila aina ya mazongo. Sheikh Maulid Mapande, mwalimu katika walimu wa Madrasatul Ihya ya mlezi wetu mzee wetu Sheikh Khamis Ibn Said Ibn Khalfan, ghafara Allahu lahu wa rahmatullahi alayh. Wewe umeteuliwa kuwa ndio mfunguzi wa kongamano hili. Qadiman qila innal izzata fil nuqala, heshima, utukufu, power Inapatikana kwa kugura, kuhama, kutoka. Na ndiyo maana hata Qur'ani ilihimiza sana mtoke, fasiru fil ardh. Kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye mwalimu wa umma na mfasiri mkuu wa kitabu cha Qur'ani, naye alifata sera hiyo, using'ang'anie mahala pamoja. Hata shekhe wa mkoa wa Pwani alikuwa Dar es Salaam Temeke, leo kuna uwezekano akija kwetu tukampoteza, yupo Kibaha, na inawezekana akasogea pengine, sijui, kwa sababu innal izzata fi nuqali,